KASACO TV. We make it happen.
Okay, mtazamaji wa KASACO TV, moja kwa moja ndani ya uwanja wa Kwankapa Young Boys hapa. Timu ya Liodika na timu ya AFD Maendeleo wanakuja kusaka pointi tatu. Liodika walipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya D1 na hii AFD walikwenda draw na SD. Kwa hiyo tunakuja kuangalia ni nani ambaye atakachukua zingine pointi tatu hapa. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda na matangazo haya. Wanaanza vizuri vijana wa Liodikawa, anagonga kwa mbele huko, lakini unagongwa vizuri sana na namba 4 wa timu hii ya AFD bwana Lambert. Unasogezwa tena, umetolewa nje na vijana wa Adamo. Ni faida kwa timu ya AFD ambao wanavalia jezi ya kijani na mistari meupe, alafu timu hii ya Liodika wana njano na blue, kaptula zao zina rangi ya blue. Mpira unakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya Liodika. Haya, wanarusha haraka haraka, gonga kichwa kizuri kabisa hapa, kapteni yule pale anauanza tena vizuri huku, bado anatafuta mpenyo, sogeza kichwa kinumenume huku, namna gani Ndombolumbi kimekataliwa. Haya, sogeza tena kingine, kinarudishwa. Vijana hawa wamekaa makini sana, lakini hatari ni mkondo kuondolewa. Haya, katikati uwanja wamesogeza tena na walinzi hao wa timu AFD. Haya, bado wanasakama nambari 19 anasogeza huku akitafuta nambari 11 Felix, offside. Haya, wanaanza haraka haraka vijana hawa. Nani huyu kocha wao? Nimesahau jina lake. Haya, wanatoroka. Mkataa vizuri kabisa hapa namba 80 Ruhuri Majaliwa. Haya, wanarusha haraka haraka, kapteni gonga chenga kwanza katikati ya uwanja, bado anaangalia, gonga pembeni huko, lakini wamekataa. Terezesha mpira lakini wanababatiza mtu na kwenda nje na kurusha, faida kwa timu ya Liodika. Na anakwenda kurusha Jonas Alimasi. Wanarusha haraka haraka pale, lakini unakataliwa na kapteni yule pale. Haya, anasogeza, namuona namba 7 mgongoni Cesar, namna gani ameshindwa kufikia mpira ule pale, inakuwa ni goal kick. Haya, golikipa Kisengo Selemani anaanza haraka haraka hapa, anauinua mpira ule pale akinitafuta Samedi, lakini kuna kipande cha mtu namba 6 hapa, Zawadi amekataa. Gonga pembeni kwake Felix Asokolo, bado ana Felix. Felix bado anajaribu kutafuta mpenyo, namna gani amekataa kabisa hapa. Kutana na beki Kisiki, mtoa nje, tafsiri semaje, ni mpira wa kurushwa au kona? Tutazame hali ya hewa bwana, ni hatari, tope ndio hivyo tena. Mvua ilianza majira ya saa 8 ikakata majira ya saa 9. Ni kona. Kona ya kwanza kipindi cha kwanza bado ni 0-0, milango bado ni migumu. Hebu tazama kona. Mchezaji yule analalamika labda kuna tope. Hii ni kasa kwa wadhamini wakubwa, milioni 1 kwa mshindi wa kwanza. Ni nani ambaye atakaondoka na kitita hicho? Chia chini usimamizi bwana Chile. Haya, pandishwa chini chini namna gani? Rashidi, yawezekana maji. Narudishwa tena kona nyingine, napandishwa, ilikuwa ni free kick ile. Hatari Rashidi. Anza nyuma tena huko kwa Felix Asokolo, bado anaangalia Felix, chenga kwanza. Moja amekubali, gonga pembeni huku, bado ni wao tu. Watu wa mashariki ya mbali sana kabisa kule. Offside tayari amekwisha jenga banda. Wanalalamika, anasema kwamba haikuwa offside bwana. Haya, wanaanza vizuri. Asokolo asende, anza nyuma kwake Samedi namba 10, anasogeza tena huku. Felix anakataa. Mchezaji huyu wa Liodika ameunawa mpira, inakuwa ni ameunawa, ni foul. Wanaanza haraka haraka namna gani? Zawadi Halunga walikosa mawasiliano mazuri, lakini ndio hivyo.
Adamu ambaye aliwahi kuichezea timu ya Lodi Cup pamoja na timu ya Regideso, pia kaenda kuichezea timu ya Africa Sport R1. Kwa matokeo mazuri sana, alikuwa ni mfungaji mzuri sana huyo. Haya, wanakwenda sasa Liodika. Demula yes. Anashusha chini chini, anakataa vizuri kabisa hapa. Alonga Zawadi. Da. Nini? Ni kona. Namba 6 wa AFD, ukiangalia vizuri sana ni kafupi kafupi fulani hivi, lakini hatari. Photo official akiwa ni Valente. Haya, ngome inapandishwa, shika vizuri golikipa, namna gani? Munasa vizuri kabisa hapa Hussein Isa. Haya, wanaanza tena, gonga mpira ule pale, hatari. Wanakwenda sasa namba 10 huyo Alimasi Ndombolo, namna gani unababatiza namba 3 da Yakobo. Hatari, Yakobo tena ameukataa mpira ule pale, anautoa tena nje, nakuwa tena wakurushwa. Bado AFD wanatafuta ngome ili ni matokeo anatakiwa timu ya Liodika wapate ushindi, la sivyo wanaweza wakahaga mapema tu. Haya, wanaanza tena AFD bado wanatafuta mpira ndani ya box, lakini imekataliwa. Haya, wanakwenda sindikiza tena, natolewa nje, inakuwa ni goal kick. Lampard Ulonja. Enzi tukiwa tunacheza bwana, watu wakiwa warefu warefu, nasema hawa wanajipeleka sana hawa. Kwa ukiangalia mchezo huu watu wa Liodika ni warefu zaidi sana kuliko hao wa AFD. Kiona watasema mbona watoto. Haya, wanakwenda sasa vijana wa Adamu. Bado wanatuliza, tumeze mate kidogo. Haya, wanakwenda tena bado. Bado mpira unambamba golini mwa AFD. Shusha, unakataliwa vizuri. Oh. Hehe. Lampard Wilonja amekataa mpira ule pale wa kurushwa. Unaelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. Haya, wanakwenda kurusha haraka haraka, tuliza kwa kifua hapa, bado wanatafuta mpenyo. Sogeza mpira ule pale, gongwa kichwa kizuri kabisa hapa na nambari Uwezo. Bado anaosogeza na mguu wa kushoto bado. Namna gani Lampard anauokoa vizuri. Haya, wanakwenda sasa 19 sasa, anasogeza mpira ule pale Ulonja Uwezo. Gonga kwa, lakini amekataa vizuri kabisa hapo kwa kichwa kizuri. Kwa mada katikati uwanja 45 sasa anashika Yakobo Hermos. Shusha huku, offside tayari. Demula Yas. Yes ni ile ya Kiingereza au vipi? Kiingereza kitu au ukisema yes sema nakubali eh. Kwa Kibembe tunasema eh. Kiingereza yes. Kiswahili abe. Sijui Kifaransa wanasemaje. Yeah, present. Okay. Ngoma ya kurusha, anakwenda kurusha vizuri sana bwana. Na jina haya. Bwana Zawadi. Tayari golikipa amekwisha unasa mpira ule pale bwana Kisenge. Haya. Gonga haraka haraka huku, unaokolewa vizuri na walinzi. Sogeza hapa katikati uwanja, namna gani ameachia mwenzie. Ameinua ndaruga lile pale, ni kosa. Nambari 19 huyo Uwezo Wilonja aliinua ndaruga. Tafsiri ya mwamuzi ni kosa na ni foul nagongwa na nambari 15 Francois Obed. Anagonga tope kama linasumbua vile, gonga kichwa kizuri kabisa hapa Rashidi Saya. Bado tu wanao. Asogeza huku Samedi. Bado anaangalia Samedi, gonga chenga kwanza lakini amekataa. Bado tena nao. Samedi anaangalia atacheza na nani? Gonga nyuma tena huku. Anamuona namba 5 namna gani umekanyaga nini akili amepoteza. Haya, wanakwenda sasa Rashid. Sogeza huku akisogezea namba 10 Ndombolo bado. Gongwa mwili mzuri sana namba 3. Ameshika mali ile vizuri sana bila hata wasiwasi bwana bya Mungu akili. Gonga huko. Tuliza vizuri kabisa hapa namba 6 Zawadi. Gonga pembeni tena huko akintafuta nambari 11 Felix Asokolo. Bado anao. Felix Asokolo. Naangalia atacheza na nani? Inua vizuri. Tuliza kwa kifua. Nambari 11 namna gani? Nikataa. Foul, free kick. Na uwanja wote umelalamika. Mwambia dogo tulieni, hakuna ambaye amenizidi sheria.
Mimi ndiye Pilato wa mchezo huu. Referee ni Alex kutoka upande wa Burundi yani. Oya dogo, nataka kulifundisha kazi. Hawajanilipia ada enzi nasoma. Tuliza soka. Mpira ni mariziano, sio vita. Kisenga Selemani namba 1 wa timu ya Lodika bado yupo golini pale. Naangalia jinsi gani ya kupanga ukuta wake. Na namba 10 Ndombolo, namba 10 huyu ni machachari sana Amosi Lusakanya. Michuano mingi sana anaonekana kuwa vipi. Kadi ya njano kwa mchezaji wa Liodika. Namba 10 Samedi huyu. Almasi Emmanuel. Wamemtuliza pressure. Da. Kwa golikipa yule mfupi ataweza kweli? Hey. Hey. Hao ndio magolikipa ambao nilikuwa nikiwatamani sana hao. Amesimama pale Ndombolo namba 10 Amosi Lusakanya pamoja na namba 7 Cesar Thomas. Pia na Zawadi Alonga. Ni nani ambaye atakayegonga? Tunasubiri tuone. Kisenga Selemani bado anajaribu kupanga ukuta wake vizuri pale. Amemwachia nani? Namba 10 Almasi. Almasi shika vizuri goalkeeper. Anasema hapa upate lolote. Kisenga Selemani. Kina Raston ndo anaingia sasa na ndege ya saa 10. Mechelewa kweli kweli. Au alikosa usafiri. Au mvua limesumbua sana kule. Haya bwana, mpira unakolewa vizuri sana Lambert. Unakuwa na kurusha faida kwa timu ya Liodika. Haya. Wanakwenda kurusha haraka haraka sana pale. Tuliza tena kwa kifua. Tanza na nani? Anauinua bado. Wanakwenda offside tayari. Hey. Wewe golikipa wewe. Dakika na 24 kipindi cha kwanza, milango bado ni migumu sana. Sio kwa Liodika au kwa AFD. Vijana ambao wanapatikana mashariki mwa kambi. Haya, Samedi bado anao. Anauinua mpira ule pale. Bado atana na box. Free kick. Sehemu hatari sana ile. Amekwenda kucheza mazambi namba 4 wa timu ya AFD Maendeleo Lambert Wilonja, na yupo chini pale. Huu mchezo sijaona madaktari au vipi? Wapo eh? Bado bado wapo shule, bado wapo shule. Wote wamepata free kick, sehemu hatari hatari hizo. Enzi zetu kipindi tunacheza sehemu kama hizo ilikuwa hatari. Haya, madaktari wameitwa waende wakatoa kwanza huduma ya kwanza. Mbio za madokta sasa, si ndio burudani kwetu. Bado yupo chini anasikiliza maumivu. Anauchanganya huku, gonga kichwa Ndombolo, lakini kinakataliwa tena huku na Demule. Yes. Kwa chini, refa anasema ni kiatu cha ushikaji. Haya, namba 80. Sogeza mpira lakini tafuta Ndombolo namna gani, nguu umekuwa mfupi. Inakuwa ni goal kick. Muda wote ngome inaweza ikawa off, half time. Hey. Ni hatari. Bado dakika moja iliongezwa ile tayari imekwishaliwa na Mamba. Nini? Tafsiri ya referee anasema ni half time. Kipindi cha kwanza kimemalizika, matokeo akiwa ni 0-0. Na hii ni Kasako bwana. Timu mbili bado wanaume wanatoshana jasho hapa, si kwa Liodika au kwa AFD, lakini umiliki wa soka bado ni 50-50. Mimi ni Chazi na hii ni Kasako. Twende tukutane kipindi cha pili.
Kasako TV we make it happen.
Tuangalia muda huko bros.
Ameenda wapi? Okay, mtazamaji wa Kasaco TV, na hii ni Kasaco Cup. Moja kwa moja ndani ya uwanja wa Young Boys, uwanja wa Kwankapa, patoki mtu. Kipindi cha pili tunakuja kikushuhudia dakika zingine 45 za moto za kipindi cha lala salama. Bado ni draw, si kwa upande wa timu ya AFD Maendeleo au kwa Liodika. Tunakuja kushuhudia dakika zingine 45, tuone yale ambayo makocha waliweza kuwashauri wachezaji waje kuliwakilisha ndani ya uwanja. Haya, moja kwa moja, mimi ni Charles na hii ni Kasaco. Haya, Liodika sasa wanakwenda bado, lakini unadhibitiwa vizuri mpira ule pale na nambari 8 yule Captain Rashid Isaya, bado wanakwenda sasa vijana hawa wa Liodika. Namba 6 anakwenda nao Ferdinand, anaanza nyuma tena kwake nambari 14 hapa Phoenix, anauinua gongwa kichwa kizuri pale, bado Zawadi anaufuata mpira ule pale, lakini namba 7 anausogeza, shika vizuri golikipa Hussein anaanza tena huku katikati ya uwanja. Haya, wanakwenda sogeza kwa Kindombolo, offside, amekwisha otea. Haya, sogeza huku hatari, Liodika sasa anakwenda namba 7 anakwenda nao hatari, Demule, yes, Demule anauinua namna huku Samedi unaona gongwa kichwa, lakini amemweka chini mchezaji yule wa AFD Maendeleo, na inasemekana kwamba ni foul. Kibendera cha line 2 kilikuwa tayari kimekwisha inuliwa. Mabadiliko
Alexia!
Mabadiliko kwa upande wa timu ya AFD Maendeleo, anakwenda benchi nambari 18, 19 sorry, Uwezo Wilonja anaingia sasa nambari 24 wa AFD.
Kamwingira Daudi.
Daudi tayari amekwisha anza na cheche hapa, unasindikizwa huku, gonga kichwa kizuri, bado Daudi anasindikiza tena katikati uwanja, unaokolewa vizuri kabisa hapa na Mpenda Gerard. Ameunao mpira mchezaji wa timu ya Liodika. Haya, wanaanza haraka haraka na Isaya hatari, bado anashika vizuri Felix Asakolo, gonga chenga kwanza Felix. Felix bado namna gani? Kanyaga kichwa cha nyoka, amepoteza mpira ule pale. Wanakwenda tena vijana hawa wa Liodika, namba 6 sasa. Sogeza huku Ferdinand. Haya, wanaanza vizuri. Lambard Wilonja anagonga chini chini kwake Isaya Rashid. Isaya bado anazongwa zongwa pale. Kwa chini. Refa anasema ni fair challenge. Nambari 20 sasa Mpenda anagonga kwa, lakini amezuiliwa vizuri. Mpenda bado amegongana kiatu Rashidi. Shika kibendera, amemuona kwa umakini kabisa. Na yupo chini mchezaji wa Liodika. Rashid Isaya anaonekana kusumbua sana katikati. Refa anamuita kadi ya njano. Kadi ya njano kwa Rashid Isaya, mshika utepe wa timu ya AFD Maendeleo. Alikuwa mtendea mazambi mchezaji nambari 14 Phineas Kashindi. Haya, wanagonga haraka haraka vijana wa Adamu. Gongwa kichwa, unatolewa nje na kuona kurusha upande wa timu.
Ni faida kwa upande ya timu ya Liodika. Phineas anaurusha haraka haraka. Samedi namna gani ameshindwa. Bya Mungu akili. Anaanza nyuma tena huko. Daudi anauinua mpira ule pale. Shika vizuri kabisa Felix. Sogeza huko jeza kwa kisigino hapa namna gani? Ndombolo namna gani Phineas da. Hey. Haya bwana. Umetolewa nje, ni wa kurusha faida kwa timu ya AFD. Anakwenda nambari 20 Mpenda. Nua huko lakini amewekwa chini. Refa anasema ni foul. Free kick hiyo inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Liodika. Alikuwa amewekwa chini Ndombolo. Free kick sehemu nzuri sana hiyo, na kijua kitamu sana ndo kinatoka sasa. Kuna majina mengine bwana da. Daudi ambaye ametokea benchi ndiye ambaye amejipanga pale. Kweli ni Daudi yule? Ni yeye. Haya, chomesha goli kwa kichwa lokolewa. Sindikiza tena kingine cha juu juu. Shika vizuri kwa kipa ameutema. Ehe. Wewe wewe. Wewe kisengo wewe. Akili zake anazijua mwenyewe. Haya, wanakwenda tena vijana hawa wa FD. Isaya katikati uwanja anauinua kwenda Ndombolo namna gani? Ndombolo ndani ya box. Kwa chini na Sara Farana anasema ni fair challenge. Inuka janja janja tuzitaki hapa. Mpira mzuri sana, alitaka kulala tu. Kibendera tayari kimekwisha pandishwa, ametendana mazambi nambari 20 Mpenda. Haya, foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. Haya, wanagonga huko haraka haraka, anadhibitiwa vizuri kabisa hapa. Nambari 6 huyu Ferdinand anasogeza tena kidogo, Ferdinand anainua na kisigino. Ferdinand visha mtu kikoi, hatari, bado anakwenda, anainua huku, hatari ndani, anaokolewa na acrobatic matata sana. Bado Phineas anaufuata, lakini ameuacha uende nje na kwa anakurushwa. Fini gonga pembeni huku kwake Samedi, bado anatafuta mpenyo, anza nyuma tena kwake Phineas. Ferdinand sasa bado anazongwa zongwa ndani ya box, nakataa vizuri kabisa hapa nambari 4 Lambert Wilonja natoa mji na kuwa ni wakurusha faida kwa timu ya Maendeleo FD. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Liodika, anakwenda benchi nani? Samedi amekwenda benchi nambari 11. Safari amekwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Haya, wanaanza haraka haraka hapa vijana wa FD. Huseni cheza pembeni namna gani? Ehe, taka kutereza Mungu we. Hey. Haya, ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya FD. Fahida kwa Liodika, Simba wa kambi. Hey. Najiita Simba. Hey. Haya bwana. Mtajiju kuna Abe na wenyewe wanaitwa Simba. Akiabe wao sio Simba wa kambi, wanaitwa tu Simba. Hawa ndo wanamalizia Liodika, Simba wa kambi. Alafu kuna timu wanaitwa Coeur de Lion. Haya, kwa mkiitwa kwa Kiswahili inakuwaje? Mpaka mseme Kifaransa. Mara Liodika, mara Coeur de Lion. Mara Abeye. Okay. Hatari.
Namna gani namba 7 anaushika vizuri kabisa hapa Cesar. Cesar Thomas anachonganisha vizuri. Oh! Namna gani tayari? Oh! Gonga ntambapanya, lakini kibendera tayari kilikuwa kimekwisha inuliwa. Na ilikuwa tayari imekwisha kwa offside. Hey, hey. Kwani hatari.
Aobe. Agalibina lubingela ukonda bilwana ulo. Ndio jombana makalata njibilwana. Beni.
Haya. Kwenda vizuri mpira ule pale. Jacob Akili nakataliwa hapa, narudishwa tena katikati. Namna gani? Unazo hatari, unainuliwa vizuri, hatari sasa. Wanakwenda Liodika. Oh, shika vizuri golikipa. Da. Ferdinand alikuwa anaufuata lakini golikipa na yule mlinzi walimzidi ujanja. Oh. Cesare nini? Haya, unasogezwa tena, unagongwa kichwa kizuri namna gani? Bado mpira unaambamba pale golini. Sindikiza kula namna gani? Wekwa chini. Alikuwa ni Safari ambaye ametokea bench. Tafsiri ya shika kibendera anasemekana kwamba alimchezea mazambi namba 6 Zawadi Alonga. Nagongwa huku, nagongwa kichwa kizuri, hatari bado. Unasindikizwa vizuri sana na Jacob. Gonga kichwa. Tuliza pale katikati uwanja. Danadana ya kichwa ile pale tunashuhudia. Jacob anauinua lakini tabu ipo pale pale. Sindikiza huko lakini wameokoa. Haya, wanakwenda sasa. Aha. Akili, sogeza huko lakini unagongwa kichwa kizuri. Safari bado. Haya, wamedokoa mpira ule pale. Liodika sasa wanakwenda. Liodika sasa wanakwenda tayari. Sogeza kuna babatiza mtu kwenye paja bado. Nasogezwa kichwa kizuri kabisa hapa na Daudi. Haya. Sogeza tena kule. Felix. Felix anausindikiza kule kwake Cesar. Bado anaangalia, gonga chenga kwanza Cesar. Kwake tena Felix. Namna gani amekataa. Wameanza tena huku Safari. Anza nyuma. Sogeza pembeni tena kwake Safari. Mchezo umechangamka. Safari bado anasogeza huku akitafuta nambari 17 hatari. Anaiinua huku. Shika vizuri goalkeeper. Haya. Daudi jaza kwake Cesar, hatari Cesar bado. Namna gani amekataa kabisa hapa da. Pigwa kwa madaa. Alitaka kuvishana kikoi cha nyuma numa bwana. Akakataa, ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Liodika. Daudi kijana mfupi kweli kweli huyu. Ehe. Hey. Anarusha haraka haraka huko na kwenda nje. Inakuwa ni goal kick. Utafiti unaonyesha kwamba watu wafupi huwa wanajipenda sana. Je, ni kweli au ni uongo tu? Mimi huwa naona ni uongo. Haya, wanarusha. Cesar bado. Cesar bado anao. Afede bado anasaka malango lile lakini nakataliwa pale. Bado Cesar anauinua huko lakini hakuna mtu. Shika vizuri golikipa Kisengo Selemani. Kisengo anaanza huku, hatari, nakataliwa vizuri kabisa hapo na Zawadi. Gonga kichwa kizuri. Tafsiri amesukumana mchezaji wa Liodika. Tayari dakika 14 tayari zimekwisha kwenda. Haya, free kick inagongwa ile. Kula mwili mzuri kabisa pale Felix. Bado Felix anao. Anauinua huko hatari.
Gonga kichwa, cheza vizuri pale golikipa. Ah! Hey! Tungezungumza mengine pale lakini ilikuwa piga ni kupiga, kuligongwa heda nzuri lakini golikipa ukafikia miguuni kwake, wakabishana pale na mlinzi wake, mambo akawa vizuri. Si alikuwa si mwingine, alikuwa ni bwana Ndombolo. Unapandishwa tena, golikipa ametoka vizuri kabisa hapa na kushika vizuri kisengo. Anaanza tena huku, gonga kichwa kizuri pale, namba 20 Mpenda Jera katikati uwanja, lakini unaokolewa tena, bado nasindikiza katikati uwanja, anatafuta Ndombolo lakini bado hatari. Ehe, bado unakwenda fuata kwa kasi Safari anauokotea mje, unakuwa na kurushwa, faida kwa timu ya FD Maendeleo. Anakwenda kurusha Mpenda Jera, anarusha haraka haraka, tuliza kwa kifua pale, anaanza na nani? Daudi David amepoteza mali ile pale. Safari sasa anakwenda Safari, gonga pembeni huko akintafuta nambari 7 wa timu Demule. Yes, Demule bado anaanza nyuma tena huko kwake Safari bado. Ehe, shughuli wanayo. Safari bado anaangalia, anapandisha, gonga kichwa kizuri, hatari, sindikiza kule wa kwenda juu, goal kick. Inakuwa ni goal kick. Hali ya hewa ni nzuri sana kwa wale wapenzi wa location muda huu. Da, ni mwendo wa kugeuza mavazi tu. Kazi anaijua vizuri sana bwana Spy. Alianza kupiga picha na simu, akahama kwenye kamera ya kuwazima tena, mpaka leo anamiliki vitu vyake na studio yake mwenyewe. Ameupiga mwingi kijana, na bado tu ana mtoto mmoja. Haya bwana. Okay, Felix ndani hatari Seleka. Felix bado amekutana na kisiki pale lakini da. Hehe. Haya bwana, Mwamba Yakobo Bayole alikuwa amesimama pale na kusema kwamba hapa upati mpenyo brother. Kona nini? Au ni mpira wa kurushwa? Ni kona. Tazama kona hiyo. Naona Daudi naye anakabika pale. Gonga kichwa. Tafuta mtu. Korbati kizuri sana lakini hatari bado anaingiza tabu pale. Okay, wekwa chini. Penalty. Tayari amelala chini mchezaji anapiga mkono chini kwa kuashiria ameumizwa kweli kweli. Moja kwa moja referee Alex bila hata kufumba macho na kufunika mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty na kadi ya njano kwa aliyehusika na kumweka chini. Madaktari wanaitwa waende wakatoa huduma ya kwanza. Hey. Haya bwana, wakipigwa hapa matumaini yanakuwa yanadumbukizwa ndani ya jeneza ya timu ya Lyodika. Haya bwana, bado tunaangalia nani tanchagua, Amosi Lusakanya Ndombolo au vipi? Ndombolo ndiye ambaye ameteuliwa aende aigonge penalty ile pale. Hey. Haya bwana, namba 10 Macho takriban 20,000 wanamtazama, mashabiki wote wanamtazama, watu wa FD wanamtazama, anawakilisha kijiji Ndombolo. Golikipa yupo pale amesimama Kisenge Selemani. Tuone nini ambacho kitakachofanyika. Haya, 1, 2, 3, Ndombolo pelekwa. Mtajilaumu sana kupandishwa daraja Liodika, mtajing'ata meno. Nani aliyewaeleza kwamba huku kunaliwa chini? Hapa tayari umekwishaanza kulia mezani. Hehe, moja kwa timu ya FD. Liodika bado hawajapata kitu, wanajiuliza maswali, bora tungebaki kule kwetu kuliko kupandishwa huku. Matokeo yakibaki hivi moja kwa moja timu ya Liodika watakuwa wamekata matumaini kabisa ya kuendelea na michuano hii ya Kasaco. Hehe, ni hatari kweli kweli. Mpira umepigwa kulia, golikipa kaenda kushoto. Shika za watu wengine, lakini sio za kwangu mimi Ndombolo. 1 kwa timu ya FD, Liodika 0. Tayari umepelekwa kati mpira na umekwisha anzishwa. Namna gani? Pigwa kiatu cha shikaji pale, umetolewa nje, ni mpira wa kurushwa kuelekezwa upande wa timu. Anasema ni foul. Referee aliona kwa kweli. Haya, foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Liodika. Wanapandisha vizuri sana tari, gonga kichwa kizuri pale, unaokolewa. Bado Isaya azongozongo anatolewa nje pale kwa makusudi kabisa. Cesare amekwisha tambulishwa mbali, sababisha mkwaju ule wa penalty. Haya, ngome na gongo huku, Zawadi anatuliza vizuri pale, ameseleleka, umekwenda nje na kuwa ni wa kurushwa. Wanakwenda haraka haraka. Asakolo anza tena huko. Asakolo anadundisha vizuri sana. Hakuwa Asakolo, ni Ferdinand. Lala vizuri, bado unaokolewa. Daudi anza tena huko, unapandishwa vizuri, unaokolewa. Haya, wanakwenda sasa namna gani? Enzi zetu unaambiwa sote le premier. Ni hatari. Haya, wanasindikiza kwa kichwa, bado anakwenda Isaya. Isaya gonga pembeni huko. Felix, namna gani Felix? Namna gani bado? Tabu ipo pale pale. Anakwenda mje. Wewe Zawadi wewe. Hey. Ulikuwa mkwaju wa mbali sana. Tungezungumza lugha nyingine lakini inakuwa ni off target. Haya, wanakwenda tena. Tuliza vizuri pale Jacob. Bado hawajaelewana vizuri. Kiwewe kimewapata vijana hawa wa Liodika. Bado hawajashikamana vizuri. Haya, katikati uwanja Akili anasindikiza tena huko kuntafuta Safari. Fuata, lakini pumzi imekata. Na kwenda nje ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Liodika. Rusha haraka haraka mpenda. Pembeni huko anaanza tena vizuri. Kawa vizuri kabisa pale Cesar. Anaangalia, anadumbukiza huku kintafuta Felix. Felix bado. Felix bado anaangalia atacheza na nani? Kwake anakwenda mje namna gani? Namna gani Ndombolo? Hey. Da. Ndombolo ni hatari. Ndombolo huwa ni shida. Jukwaa na wazee wote wa Liodika bado wapo kimya kweli kweli. Wanahisi baridi na wakati jua linatugonga hapa. Wachezaji bado wanashauriwa Ndombolo kadi ya manjano. Na mlinzi yule wa Liodika na yeye amepewa kadi ya njano.
Baba shamba tuko mabao. Bana kuna pale kuna ndani sana kama hiyo. Lakini defensor kwa ongozi kwa matendo.
Ngapi yule? Ni Francois Obed nambari 15. Haya, wanaanza haraka haraka. Lion du Camp nagongo kwa juu. Safari amedhibitiwa. Shika vizuri kabisa namba 3 bado. Yakobo Bayole anasukumwa pale. Unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Haya, wanarusha haraka haraka, unagongwa kichwa Felix. Felix Kakashi, oh. Namna gani Rashidi Isaya akuwa Felix. Unakuwa tena wa kurushwa. Faida kwa timu ya AFD ikiwa bado inaongoza kwa bao moja. Gonga vizuri Mpenda Gerard, unakwenda mje. Ni goal kick. Haya. Akili anaugonga huku. Namna gani wao hata wameacha mpira ule pale. Oho, shika vizuri. Kona. Demula Yes alikuwa amempima urefu goalkeeper huyu. Na ameutema mpira ule pale. Umekwenda mje na kuwa ni tazame kona. Haya, kona. Haya, nagongo na kwenda mje. Goal kick. Haya bwana. Enzi zetu kigonga kona nje unaangalia kiatu. Siku hizi unaulizwa jamaa aliwahi kuumwa funza au vipi? Ah, namna gani gonga ndogo kabisa pale da. Isaya Rashidi katikati ya uwanja, Akili pembeni huku, sogeza mpira ule pale, bado azongwa zongwa kule, toa mpira ule pale nje, nambari 80 huu Ruhuri Majaliwa unarusha kuelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. AFD 1 Lion du Camp 0. Yakibaki hivi matokeo watakwenda kujishauri tena, turudi. Haya, wanaanza haraka haraka, sindikiza huku, bado wanajaribu hatari, namna gani? Cheza vizuri, bado ndani ya box, tolewa nje na kwa nini? Ngoja tuone. Umetolewa nje na Zawadi na kuwa ni goal kick. Ngoja tuone uamuzi wanasema nini? Penalty. Aliunawa mpira mchezaji wa AFD. Haya bwana, ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga. Haya bwana. Uwanja umechangamka. Mashabiki wengi ambao wamelipia tiketi hapa inaonekana kama vile ni mashabiki wa Lion du Camp. Na uwanja umechangamka kweli kweli. Hii ndio raha kuchezea karibu na uwanja bwana. Ameteuliwa nani? Ni Francois Bedi. Francois Obed anakwenda kujipanga, anataka kwenda kumwadhibu Hussein Hisa.
Hussein Isa anasali sala za mwisho. Haya, Francois Obedi hatua 5 nyuma. Francois 1 2 3. Namna gani Francois? Nini hii? Nini hii Francois? Bado anakwenda taratibu. Francois anashindwa. Cheza vizuri goalkeeper Hussein Isa ameushika vizuri bila taabu yoyote kabisa. Mashabiki wanabaki wanajishika kichwa, wanabaki wanainama tu. Wengi wanatamani iwe ndoto, lakini ndio hivyo, hawapo ndotoni. Mama we, wewe Francois utauana kwa pressure wewe. Haya bwana, mpira umetolewa nje. Na ni hatari kweli kweli. Mgonjwa hataki kunywa dawa, hataki kupewa matibabu na hataki kula chakula. Huyu ni wa nini? Huyu si wakufa tu huyu. Hali ni tete kweli kweli kwa mashabiki wa timu ya Lyodika, na utepu umepandishwa kule. Ngoja tuone. Refari anaitwa, wanakwenda kunongonoza, nasema mstari. Kuna mashabiki wapo ndani ya uwanja. Haya, Mpenda Francois anakwenda kurusha mpira ule pale, kwenda haraka haraka, namna gani? Sindikiza tena kwa kichwa, unarudishwa mpira ule. Haya, katikati ya uwanja, gonga kichwa, amepoteza safari, gonga pembeni kwake, yes, lakini mpira upo mbio sana ule pale, umekwenda nje, inakuwa ni goal kick. Na wanavolinga sasa kuokota mpira. Hey. Haya bwana. Piga pena bwana. Unaambiwa siku zote viungo vikizidi ndani ya mboga, mboga huharibika. Cheche zilikuwa ni nyingi. Haya bwana, Felix kwenda amedhibitiwa pale, bado Felix anao. Sogeza mpira ule pale. Hatari, oh, shika vizuri goalkeeper. Bado anaushika vizuri kabisa Kisengo. Alikuwa amefuatwa kwa kasi na Cesar. Haya, wanakwenda. Oho. Mpenda Gerard. Gonga pembeni kwa Kindombolo. Gonga Fyongo akimwona Felix. Shika vizuri goalkeeper. Kisengo anaonekana eh? Da. Nagonga huko lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa pale na Zawadi. Anamuona Felix offside tayari amekwisha jenga banda. Lija pembeni namna gani? Oho, akili anaanza tena huko. Jacob katikati uwanja pembeni amepoteza Zawadi. Anakwenda hatari Cesar bado. Cesar bado anao. Cesar! Wewe! Nani alisema hawa ni watoto wadogo? Pe bado hawaamini wanachokiona. Pe wanashindwa kushuhudia kile ambacho wanakwenda kukiona. Wanashenetwa. Umepigaje hapo Cesare? Ulikuwa mkwaju wa mbali sana. Mtajilaumu sana kuja daraja la kwanza. Nyinyi bado mlistahili maziwa, hamjastahili ugali. Bado ni wachanga sana. Cesare anawaambia mtajilaumu sana kwenda kukata tiketi. Anakwenda kumpiga busu kocha wake pale Demule, na golikipa yupo chini, maumivu ambayo hayavumiliki yanamsumbua mashabiki wa timu ya Lyodika Hawaamini wanachokiona, wanatamani ardhi pasuke, waingie ndani wajifiche. Kwa wale ambao ni mashabiki sugu ndio ambao watakaobaki, lakini wengine wanaanza kukata tiketi kurudi manyumbani. Ni hatari kweli kweli. Bao la pili kwa upande wa timu ya AFD Maendeleo, na wanacheza viduku ndani ya uwanja kwa kuashiria hawa walikuwa watoto tu, hawa walikuwa wachanga kwetu, tulistahili sisi. Tayari ndoto za kuweza kuendelea na mashindano haya yamekatizwa, yamedumbukizwa ndani ya jeneza na ile tayari limekwisha funikwa. 2 kwa timu ya AFD, Liodika 0. Haya, wanakwenda nambari 14 sasa, anasogeza mpira ule pale Phineas kwenda mje na kuwa ni goal kick. Haya, bado anakwenda, oho, unaokolewa vizuri. Ndombolo anasindikiza tena kwa kichwa, oho, shika vizuri, unaokolewa katikati pale, bado wanajikuta ni wao tu. Nambari 20 huyo hapo Mpenda, imechukuliwa mpira ule pale, Ferdinand ametendewa madhambi, inakuwa ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. AFD ni timu ambazo zina historia kubwa sana kambini hapa. Waliwahi kuipiga final wao na timu ya R1. R1 ikawachukua mabao 2-1. Enzi hizo walikuwa na beki wao fulani hivi, kipande cha mtu. Nawapata sana vijana hao enzi hizo, tulikuwa bado hatujaanza kutangaza mipira sisi.
Alafu ngene na kata.
Kipindi hicho redio ambayo ilikuwa ikitumika kambini hapo ilikuwa inaitwa RTTS. Ikaja ikabadili jina ikawa inaitwa Radio Umoja. Haya, sogeza huko lakini umekataliwa vizuri kabisa hapa na Francois. Tuliza huko na gongwa tena vizuri huko. Haya. Mpenda anasogeza tena kwa kichwa bado. Cesar. Sindikiza huku. Gongwa kichwa kizuri pale Isaya. Haya, anamwacha Ndombolo. Hatari. Ndombolo wekwa chini. Bado. Odaja cheza vizuri pale da. Kona. Hey, hey. Tabu ipo pale pale. Tabu ipo pale pale. Ukiangalia kusini mwa uwanja huu, mashabiki wa Liodika Taro wamekwisha anza kupandisha mlima ule. Hawataki kuona jinsi gani wanavyoadhibiwa wachezaji wao. Kona alikuwa ni captain huyu Rashid Isaya, alijaribu kunyoosha mguu lakini golikipa Kisengo Salimani alisimama kwa uhodari akautema mpira pale, ikawa ni kona. Haya, tazama kona. Unachonganishwa tena vizuri, gongwa kichwa bado ndani ya box, unambamba pale namna gani, bado unaokolewa. Sindikiza tena kule na oho. Hey. Haya. Haya, wanarusha haraka haraka. Felix inagonga kuna babatizo mtu akili inasogeza huko. Tuliza vizuri kabisa hapa Majaliwa. Isaya anaupoteza. Sogeza mpira ule pale namna gani? Tuliza kichwa kizuri kabisa pale Lamad. Anamuona Zawadi. Anauokoa mpira ule pale, anatolewa nje na kurushwa kuelekezwa upande wa timu ya AFD. Wanarusha haraka haraka. Tuliza vizuri. Kwenda tena mje. Oho. Hey. Mashabiki kindakindaki ndo ambao bado wamebaki, lakini kwa wale wengine ambao ni mashabiki mandazi tayari wamekwisha anza kuondoka. Na hizi ni dakika za kukata kucha hizi. Pale Uingereza utawaona wazungu wengi sana wakuwa wanakata kucha. Njoo usalama ni sifuri hivyo, tayari wamekwisha wekwa mbili.
Kuta wote wanakuwa wekundu. Namna gani Jaffa Safari amegongwa kadi ya njano, bado anasumbua na bishana na mwamuzi. Safari ambaye alitokea bench ameonyeshwa kadi ya njano na ni foul na gongwa kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Haya, mzigo unainuliwa huo, gongwa kichwa kizuri, bado unasogezwa tena huku. Haya, wanakwenda Ferdinand amekataa pale, wanaanza tena nyuma huku, wanasogezwa tena vizuri kabisa pale na Mpenda hatari. Oh, Isaya oh, unaondolewa eh. Hey. Hey. Ni hatari. Golikipa alifanya vizuri baada ya kutema mpira pale, lakini walitaka kuja kusindikiza tena wakauokoa. Mabao mawili tayari wanalinga vijana wa AFD. Isaya tena anauendeleza huko, Cesar bado, Cesar agonga huku, unaokolewa vizuri kabisa hapa na namba 3 Yakobo. Haya, wanakwenda vijana wa Adamu, sogeza mpira ule pale, namna gani anafuata kwa kasi sana mpira ule pale, Demule, oh, shika vizuri goalkeeper Hussein Isaya ameunasa vizuri mpira ule pale, anauanzisha, gonga kichwa kizuri, kuna mtu, ni mpira tena wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Lion du Camp. Mpenda Gerard narusha mpira ule pale kwa Kimajaliwa, anauunganisha huku, tuliza vizuri pale, anauinua tena, unakataliwa, sogeza huku, double force, seleleka pale, anauacha Safari anaufuata, lakini umetolewa nje, unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. Wanarusha haraka haraka, bado hatari, tafuta bao lile la kuvuta machozi, lakini bado hali ni ngumu. Oho, umeokolewa na Majaliwa na ubutua huku katikati uwanja, visha mtu kikoi pale, amewekwa chini. Aha. Isaya anasimama
Yaani umpigie tu ili amini kama kwa tunakwenda kutukana.
na anakwenda kujipanga. Lambert Wilonge anagonga mpira ule, gongwa kichwa cha kinumenume, hatari, acrobatic nzuri sana, unaokolewa. Gonga tena kichwa kingine, hatari. Isaya Rashidi, goal kick, utelezi huo,
Yeye alikuwa kipi bojoro la mpira.
mpira unakuwa ni wa kurushwa, faida kwa timu ya AFD. Wanarusha haraka haraka, tuliza vizuri pale. Sasa bado nao umemvuta Joyce, free kick.
Ndio kazi gani? Unazungusha ngampira. Oh, oleshe.
Haya, itazame free kick inagongwa kuelekezwa upande wa Lion du Camp. Haya, achongwa nokolewa vizuri, sindikiza tena pale, nampenda bado anaseleleka, lakini amekataa. Sindikiza tena huku, oho, Inakuwa ni goal kick. Dakika ngapi ambazo zitakazoongezwa? Nasema dakika 4.
Ba 5.
Inua tena kunatulizwa vizuri. Hatari. Hali bado ni tete. Cesar! Bao la tatu. Wanatamani kufumba macho. Wewe Cesar wewe. Umetoa wewe. Angalisho sana. Goalkeeper, mipira kama ile sio ya kufuata. Amelala chini pasipo kuagana na nyonga. Ameambulia tope tu goalkeeper Kisengo Selemani. Anabaki anakodoa macho kama mjusi ambao umebanwa na mlango. Cesaro anazidi kuonekana kuwa mwiba ndani ya mchezo huu. Mabao mawili kabisa kwa mguu wake mwenyewe. Watu wameingia uwanjani wakifurahi. Maji kama yote anapelekwa ndani ya uwanja. Watu hawaamini. Lyodika wana jambo la kujifunza. Lyodika nabidi wakae kwanza kwenye bench, wapewe semina ya wiki mzima, watafakari kwa nini mnajipeleka jipeleka tu kichwa kichwa kwenye ligi ya wakubwa. Ingebidi kwanza mpate semina ili ndo mje. Hayo ni maneno ya Cesare pamoja na uongozi mzima wa vilabu vya division ya kwanza. Mabao matatu kwa timu ya AFD, 0 Lyodika. Dakika 4 tayari zimekwisha ongezwa na hawana matumaini tena ya kuweza kusawazisha mchezo huu iwe 3-3. Mashabiki wa Lyodika tayari wamekwisha anza kukusanya virago na kurudi nyumbani. Mpira umetolewa nje na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya AFD Maendeleo. Rusha tena kuna namna gani? Swata nzuri, lakini alitendewa mazambi, ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya Lyodika. Ndani ya zile 4 bwana, moja tayari imekwisha liwa. Hey. Oho. Wanapigwa kama wana wazazi vile. Madaktari wanaitwa wa Lyodika, sidhani kama watajitokeza. Amejitokeza mwamba fulani hivi anaitwa Asumani. Huyu ni dokta wa kila timu huyu. Asumani, oh, Amani ya, nimekosea jina. Haya bwana. Okay. Akili. Wanakwenda tena. Nagonga mpira ule pale. Offside. Kipwenga kinapolia hivyo, utafikiri ngome imeisha. Utepo ulikuwa umeinuliwa. Wanakwenda kuteta jambo. Referee na line 1. Tunapata muda wa kunywa maji. Kuna nini? Referee anajielekeza kwa golikipa.
Wasubiri basi kama kuna mabest rules anaweza kupeleka kwa mabest. Kesho tena atapigwa ingine.
Haya, foul nagongwa. Sindikizwa vizuri mpira ule pale, tuliza vizuri katikati. Namna gani anajaribu kukwepa. Bado Isaya anautoa nje na kuwa na kurushwa faida kwa timu ya Lyodika. Wanarusha haraka haraka. Namba 3 Yakobo amecheza vizuri mchezaji huyu. Umetolewa tena nje na Majaliwa. Rusheni tena haraka haraka kabisa na Phineas.
Na yupo chini mchezaji wa AFD. Anasema ni fair challenge. Haya, wanakwenda sasa. Hatari, Ferdinand ndani ya boksi. Ferdinand cheza hapa na nambari 17. Anasogeza tena huku, unaokolewa. Namba 3 Bya Mungu Akili. Sogea tena, umepoteza. Haya. Hatari, wanakwenda tena Felix. Felix gongo kati ya numa numa. Felix bado. Felix bado anao. Bado anawalambisha udongo. Gonga kwa kila mnaho namna gani ndombolo. Poteza. Refa anasema ni fair challenge. Nini? Na amesimama pale refa. Wanakwenda hatari. Yes. Demule. Gonga chini chini pale unakataliwa. Sindikizwa kumetolewa nje. Unakuwa na kurusha kuelekezwa upande wa timu
Ule dogo la 11 iti niko na mawinga.
ya AFD na wanaitwa pale madokta. Na ametolewa kabisa nambari 80 huyu Ruhuri Majaliwa. Mpira unarushwa, refa anasema bado bwana, sijawaruhusu.
Wewe unaona ile nani ile
Zile dakika 4 bwana zilizoongezwa. Aha. Okay, wanarusha haraka haraka, Jacob amepoteza Isaya. Na mpira umekwisha full time. Dakika 90 tayari zimekwisha malizika. Timu ya AFD bado wanao matumaini ya kuweza kuendelea na mashindano haya ya Kasaco Cup, lakini ni tofauti kabisa na upande wa timu ya Liodika. Inaonekana kama vile matumaini yao imekwenda kudidimizwa. Ulikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela, na hii ilikuwa ni Kasaco Cup. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.